Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Idha sa'alta akhaka su'alan fas'alillahu lahu tawfiqan. Unapomuuliza ndugu yako swali, basi muombe kwa Mwenyezi Mungu ampe taufiki ya kutoa majibu yaliyokuwa sahihi. Maswali ni mengi, lakini swali la kwanza lilikuwa nauliza nini hikma ya mtu aliyotoa talaka tatu haruhusiwi kumuoa tena huyo mwanamke mpaka aolewe na mtu mwingine. Nafikiri kama nitakuwa nimenukuu vizuri, hikma yake ni nini? Wallahu aalam, huyu mtu alikuwa na fursa ya kumiliki talaka tatu, na kama atakuwa amefuata ule utaratibu, maana yake atakuwa alitoa talaka ya kwanza ndani ya kipindi cha muda wa eda ambayo zitakuwa ni ima miezi mitatu au kuruu tatu, akawa na fursa ya kumrudia. Talaka ya pili tena hivyo hivyo, na talaka ya tatu. Ni kwamba mara nyingi neema ukiwa nayo huoni thamani yake mpaka ile neema inapokuondoka ndio thamani yake unaiona. Inawezekana talaka ya kwanza na ya pili, kile kipindi cha eda miezi miwili mpaka mitatu, inawezekana alimrudia baada ya mwezi tu au alimrudia baada ya miezi mitatu kutimia kwa kidogo. Muda huu inawezekana ulikuwa haumtoshi kabisa kujifunza na kuona thamani na ubora aliokuwa nayo huyo mwanamke. Tuna mapungufu, kila mtu ana mapungufu yake, lakini unaweza kumchukia mke kwa tabia fulani, lakini akawa na tabia nyingine ambayo ni nzuri zaidi. Sasa swala la kwamba haruhusiwi kumuoa tena mpaka aolewe na mtu mwingine, na huyu mtu mwingine kwa hiari yake amuache au Mwenyezi Mungu amchukue, manake haitakuwa ni swala la miezi miwili wala mitatu, ni muda mrefu zaidi. Yawezekana huyu hakujifunza kupitia ile miezi miwili mitatu, aliona kawaida tu, mbona anayo fursa nyingine, na ndio maana akamwacha tena, akaona kawaida miezi miwili mitatu yuko mbali na yeye au yuko naye hapo hapo. Lakini sasa inapokuwa haruhusiwi kumuona na atakuwa mbali na yeye, inaweza ikachukua muda mrefu mpaka apate mume mwingine mmoja. Na huyu mume mwingine ambaye kaoa kwa hiari yake na sio zawaji ya tahlil, hakuoa kwa lengo la kuhalalisha, alioa ndoa ya kawaida, mpaka aje mwache huyu mwanamke, sio siku mbili wala tatu wala miezi miwili mitatu, ni muda mrefu. Sasa ndo ataanza kuona thamani ya ile neema ambayo kaipoteza. Kama yeye ndio alikuwa na makosa katika kumpa mke wake talaka ya kwanza na ya pili na ya tatu, kwa kitendo cha kuolewa na mtu mwingine, ubora wake ataanza kuuona akiwa na mtu mwingine. Na hatusemi hivyo, lakini inaweza kutokea mtu akaanza kuombea hasa huyu mume mpya amwache au Mwenyezi Mungu amchukue, baada ya kuona sasa faida ile neema ambayo alikuwa nayo yeye. Hilo la kwanza. Atapokuwa mpaka ameolewa na mtu mwingine, yule mtu amwache au afariki, muda utakuwa ni mrefu zaidi, anaweza kujifunza yule mume. Lakini la pili katika hili ni maslahi kwake yeye pia vile vile. Anapokuwa alimpa talaka ya kwanza akamrejea, ya pili akamrejea, ya tatu hakuna kumrejea mpaka aolewe na mtu mwingine. Tujalie ndio imetokea hivyo, baada ya mwaka, miaka miwili, huyu mtu mwingine ima kafariki au kamwacha. Fursa alionayo huyu ni ya kumuoa tena yule, na idadi ya talaka zitaanza tena moja, haziendelei nne, tano, talaka mwisho tatu. Kwa hiyo hii ni fursa kwake yeye tena, baada ya kuwa amejifunza, likatokea ambalo inawezekana kwa dua au kwa nini ikatokea akaachwa na kule, yeye akaamua kumuoa tena, maana yake hata talaka zinaanza upya. Ikitokea anataka kumwacha tena ataanza moja na sio nne. Huku nyuma alishaacha tatu, huyo mwanamke mmoja. Akija kumuoa baada ya kuolewa na mwanaume mwingine, akitoa talaka itakuwa ni ya kwanza na sio ya nne. Talaka mwisho ni tatu. Nafikiri imeleka. Swali la pili, uadilifu kwa wake zaidi ya mmoja ni swala la lazima kwa mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja, ana wawili, ana watatu, wanne, ni swala la lazima na sio swala la hiari kwa yale ambayo yapo ndani ya uwezo wa mwanadamu. Kuna mengine yapo nje ya uwezo. Maana yake mtu anaweza kuleta aya mbili ambazo kama kwa mtazamo wa nje kwamba zinapishana, kwamba wa in khiftum alla ta'dilu, mkihofia kushindwa kufanya uadilifu basi uweni mmoja. Na ingine inasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamuwezi kufanya uadilifu kwa wanawake hata mkijihimiza namna gani. Aya zilikuwa zinazungumzia vitu viwili tofauti. Uadilifu ambao tunasema ni lazima katika yale mambo ambayo yanawezekana, nafaka na mgao wa siku, Kwa huyu siku tatu, kwa yule siku tatu. Hii lazima ufanyike uadilifu. Lakini uadilifu ambao tumeambiwa hatuwezi kuufanya hata tukijihimiza kwa namna gani, ni katika kuvutika zaidi na kupenda zaidi. Yawezekana mwingine akakuvutia kwa mapishi yake, mwingine akakuvutia kwa maongezi yake, mwingine akakuvutia kwa muonekano wake. Hapa mtu mwenye mke zaidi ya mmoja, upo uwezekano akawa anavutika zaidi na mke mmoja kuliko wengine. Ni swala ambalo liko nje ya uwezo wetu, na hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumzia na kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba hapa nimejitahidi kufanya uadilifu kadri ninavyoweza, lile ambalo liko nje ya mamlaka yangu sina uwezo nao, basi nakuomba Mwenyezi Mungu usinichukulie. Swali lingine ilikuwa ndoa ya mke zaidi ya mmoja, wanawake wengi hawapo tayari kwa ndoa za mitala. Ni jambo la kawaida na kimaumbile kwamba mara nyingi wanawake anataka mumeo awe ni wa peke yake, maumbile yako hivyo. Lakini sasa sheria haiko hivyo. Sheria iko hivyo, hii ni haki ya mume. Na kama nitakumbuka vizuri, aliyouliza swali hili alisema ni vipi vigezo na zipi sifa za mtu kuoa mke zaidi ya mmoja. Hii ni haki ya kila mwanamume pale anapokuwa anahitaji kuoa mke zaidi ya mmoja na akahisi kwamba anaweza, basi haki hiyo ni ya mume, wala hakuna vigezo maalum. Swali lingine, lini je, sisi hatuna semina kabla ya ndoa? Kazungumza kwamba upande wa pili wanafanya sana semina kabla ya ndoa. Zipo semina. Zipo semina na chini ya kitengo cha dawa katika taasisi ya Dhinurain zipo semina za wanandoa. Na mara nyingi nafikiri huwa zinahusisha watu ambao tayari wako katika ndoa na wale ambao wanatarajia kuingia katika ndoa. Semina hizi zipo, zinafanyika. Inawezekana tu ulikuwa hujawahi kuzisikia, lakini semina hizi zipo. Swali jingine, mtu katoa talaka tatu kwa SMS, katuma message. Je, ni talaka? Swali la kwanza. Lakini la pili ni zinakuwa ngapi? Katoa talaka zote tatu kwa tamko moja, hilo la kwanza. Zinakuwa talaka ngapi? Ni tatu au ni moja? Lakini la pili, talaka imetumwa kwa SMS. Tuanze na ile la pili. Talaka, yale matamko yanayotumika kutolea talaka yako namna mbili. Yako matamko ya wazi na yako matamko ambayo si ya wazi. Tamko la wazi ni mume kumwambia mke wake nimekuacha, nimekupa talaka. Matamko mengine yanakuwa ni kinaya. Tamko la kwamba nimekupa talaka, mume anamwambia mkewe nimekupa talaka, hili halihitaji tafsiri wala kumuuliza mume ulikusudia nini, kwa sababu lina maana hiyo moja. Kidogo angalau tofauti kusema nimekuacha. Nimekuacha inaweza kuuliza umekusudia nini? Nimekuacha peke yako, mimi natoka huko peke yako nyumbani, nilikusudia hivyo. Sasa katika matamko ambayo ni ya kinaya ni pamoja na maandishi. Mume akiandika nimekuacha mke wangu fulani, nimekupa talaka mke wangu fulani, akaacha pale hiyo barua, kama ni karatasi akaiacha pale, mke akaisoma, bado hiyo si talaka kisheria, bado si talaka mpaka mume aisome. Akimsomea na akiwa na maana ya kumpa talaka itakuwa ni talaka, kwa sababu upo uwezekano mwanamke akasema akaanza kureact na kuanza kulia kwamba mumewe kampa talaka. Anapokuja mwenyewe, sasa hapa nilikuwa najifundisha tu hati nzuri, kwa natafuta mwandiko uliokuwa mzuri. Sasa huoni maneno mengine isipokuwa maneno ya talaka. Yaani akisema hivyo wala si talaka. Mwanamke mmoja naye alikuja na kesi kama hiyo, alipokuwa anapanga nguo zake kabatini akaikuta talaka. Mke kaandika talaka, mwandiko ni kwake, talaka imetimia kabisa kwa maandishi. Sasa alichokifanya yeye hakumuuliza mumewe, akaenda kwa shekhe mmoja akamuuliza. Shekhe akamwambia irudishe hapo hapo. Akairudisha. Akamwambia irudishe hapo hapo, subiri kitakachoendelea. Akairudisha. Umepita muda mrefu. Shekhe akamuulizia vipi, nini kinaendelea? Anasema hamna, sijui aliichana, nimeitafuta sijaiona tena. Maana yake haikuwa talaka. Talaka ya maandishi si talaka.
Talaka ni matamko. Kama ataandika mume mtakiwa aulizwe, hapa ulikusudia nini? Talaka za kinaya zote zinahitaji nia, manake mwandikaji au mtamkaji ataulizwa. Katamka, lakini neno lina maana zaidi ya talaka. Kama neno nimekuacha lina maana ya talaka, lakini lina maana nyingine. Mwingine anamwambia mke wake nenda kwenu. Wamezozana, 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 nenda kwenu. Hasira, nenda kwenu. Ulikusudia nini kusema nenda kwenu? Nimwambia nitaka akajifunze, akae muda fulani ajifunze. Hiyo bado si talaka. Lakini akisema nilipokusudia, nilipomwambia nenda kwenu nilikusudia nimemwacha, nimempa talaka. Hapo inakuwa talaka. Kwa yale maneno yote ikiwemo maandishi ambayo yana maana zaidi ya talaka hayatakuwa talaka mpaka mume abainishe nia yake. Kwa maneno haya ulikusudia nini? Akisema nilikusudia talaka inakuwa ni talaka, akisema nilikusudia kitu kingine inakuwa si talaka. Hilo la kwanza. Lakini talaka kwa SMS maana yake ataulizwa mwenyewe. Mume wangu umenitumia SMS imesema 1 2 3. Ulikusudia nini? Nilikusudia talaka. Hapo imekuwa ni talaka. Nilikutana na kesi moja kama hiyo, mtu alipewa talaka kwa SMS hivyo hivyo. Lakini yule bwana akasema kweli nilikuwa nimekusudia talaka, lakini hata kabla sijajua kuituma ikawa imekwenda. Hizi simu za touch hizo, unagusa sehemu nyingine kimetokea kitu kingine. Na ndio maana wakati mwingine tunatakiwa tuwe makini hizi simu za touch hizi. Hata na wakati mwingine unaweza kuandika neno fulani yenyewe ikabadilisha, inaita neno lingine. Kwa hiyo umakini unahitajika katika kuandika hata message za kawaida. Sasa huyu bwana alikuwa anaandika ni hasira, alikuwa anaandika talaka, hajakusudia kuituma, imekwenda. Kwa kuwa zilikuwa ni hasira na hajakusudia kuituma, japokuwa ameandika talaka. Alipoulizwa kwamba nilikuwa na nia kutoa talaka, lakini kabla sijataka kuituma message imekwenda, bado si talaka. Ndugu zangu, kuachana au kutengana ni jambo ambalo linamkera sana Mwenyezi Mungu. Talaka ni halali ambayo inamchukiza sana Mwenyezi Mungu, kinyume chake inamfurahisha sana Ibilisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu maana yake hapendi watu waachane, hataki watu waachane, athari zake ni kubwa kwa wao wawili, na wanapokuwa na familia wamezaa, athari ni kubwa zaidi. Kwa hiyo mazingira kama haya, huyo akisema kwamba sikukusudia kuituma message ikawa imekwenda, bado itakuwa si talaka. Lakini pia vile vile aliyotuma talaka kwa SMS akiulizwa akasema sikukusudia talaka, basi inakuwa si talaka. Ila akisema alikusudia talaka inakuwa ni talaka. Swali la mwisho ilikuwa ni swala la khulu, mahari mwanamke anaitafutia wapi? Kwa kuwa mahari alipewa yeye na anayerudisha ni yeye. Labda tu awe hana uwezo kipindi hicho wa kurudisha, anaweza kupata msaada, lakini ilikuwa ni yeye ndo arudishe hiyo mahari. Wallahu a'lam.
Sema je, ni tatu?
Ya khulu.
Yule alisema kuandika. Je, ikitokea kuwa ni talaka na ameziandika tatu?
Ameandika talaka tatu kwa tamko moja au kutoa talaka tatu kwa kuzitamka tamko moja, jambo ambalo wanazuoni wamehtilafiana. Ipo kauli ambayo inasema talaka tatu kwa tamko moja ni talaka moja, na ipo kauli ambayo inasema talaka tatu kwa tamko moja basi ni tatu. Na hili tokea kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika akasema, kinachezewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa ana baina adhhurikum, mimi bado nipo hata sijaondoka, mnaanza kuchezea kitabu cha Mwenyezi Mungu. Inakuwaje mtu anatoa talaka tatu kwa tamko moja? Mwenyezi Mungu akupa fursa ya kujifikiria mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa nini hizi zote unazipotezea, unatoa talaka tatu wakati mmoja? Mtume alikasirika kwa hilo. Lakini baada ya kuondoka Mtume na kipindi cha Abubakar kimepita, kipindi cha Umar, miaka miwili baadaye ikaonekana sasa ni jambo ambalo ni la kawaida, watu wanatoa sana talaka tatu, talaka tatu kwa tamko moja. Umar radhiallahu anhu akashauriana na masahaba waliokuwepo katika kipindi hicho, mnaonaje atakayetoa talaka tatu kwa tamko moja hiyo ni talaka tatu? Kwa hiyo akashauriana na masahaba. Kwa hiyo akapitisha kwamba ikiwa mtu akitoa talaka tatu kwa tamko moja itakuwa ni talaka tatu. Kwa hiyo hii ni jitihadi ya masahaba. Pamoja na jitihadi hiyo, bado wako wanazuoni ambao wamesimama na msimamo ule ule wa kwanza. Talaka tatu kwa tamko moja ni talaka moja, na hoja Mwenyezi Mungu anasema at-talaqu marratani, Talaka ni mara mbili. Ukisema nimekupa talaka tatu, mara ya ngapi kusema? Mara ya kwanza ni moja. Wako wanaopitiliza mpaka natoa nimekupa talaka 10, ya kwako, ya baba yako, ya mama yako, na atakaye kuuliza naye mpe. Zinakuwa 10 kweli?
Wasanii.
Inakuwa ni moja tu. Allahu a'lam.